Bila shaka haujambo ukiwa unaendelea kuitazama Azam TV, na nitumie nafasi hii kukukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango nitakaye kuwa nawe mpaka tamati. Na nikianza kutazama Mshikemshike Viwanjani, kikosi cha Yanga kimefanya mazoezi ya gym leo kabla ya kuanza safari ya kwenda nchini Ghana alfajiri ya kesho kuifuata Medeama Sports Club katika mchezo wa hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika utakaochezwa Ijumaa Disemba 8 ya mwaka huu. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema mlinzi wao wa kushoto Joyce Lomalisa bado anaendelea na matibabu, huku kiungo mshambuliaji Pacome Zouzoua aliyepata majeraha kwenye mechi ya Al Ahly akiungana na wenzake mazoezini.
Baada ya mechi ya Al Ahly, timu imerejea mazoezini siku ya leo. Tumekuwa na session ya gym asubuhi ya leo na wachezaji wapo kwenye ari kubwa kweli kweli. Taarifa ya majeraha kwa maana ya mchezaji Joyce Lomalisa, ripoti ya daktari inatuonyesha kwamba siku ya leo watamfanyia check up nyingine na watatupa taarifa rasmi ya majeraha yake, kama atakuwa nje uwanja kwa muda gani au ameshapona anaweza kuendelea na mazoezi mengine. Profesa Pacome Zouzoua ambaye alionekana kupata shida ya bega pia kwenye mechi dhidi ya Al Ahly, yeye amesha recover vizuri na ameanza mazoezi na wenzake. Timu inatarajiwa kuondoka leo, kwa Kiswahili rahisi inatarajiwa kuondoka usiku wa leo kuelekea Ghana, na mechi hii hatuichezi pale Accra, mechi inachezwa Kumasi, kwa tutafika Accra na taarifa itaondoka hapa kwa shirika la ndege la Ethiopia majira ya saa 10 alfajiri kuamkia kesho, lakini reporting time yetu itakuwa ni usiku pale kama saa 8. Kwa hiyo tutasafiri hiyo saa 10 alfajiri na tunatarajiwa kuingia Ghana pale Accra saa 5 hivi na asubuhi. Tufika pale tutapumzika kidogo tukisubiri kuunga ndege yetu kutoka pale Accra kwenda Kumasi. Na pale mwendo ni dakika 45 50 wa safari ya ndege kutoka pale Accra kwenda Kumasi. Kwa hiyo tunaamini tutafika kesho Kumasi, na kutokea hapo tutapata program sasa ya benchi la ufundi kupitia kwa meneja wetu Walter Harrison, na tutakuja kuwajuza waandishi wa habari kitu gani kinaendelea pale Kumasi baada ya siku fika kuelekea siku ya Ijumaa ambayo ndio siku ambayo mchezo utapigwa.
Licha ya kushika mkia katika kundi D ligi ya mabingwa Afrika wakiwa na alama moja tu katika michezo miwili, Ally Kamwe amesema bado ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kuanzia mechi ya Ijumaa na Medeama kwa ubora wa kikosi chao wanastahili kucheza robo ya fainali ya michuano hiyo.
Kundi bado ni gumu, lakini kundi bado liko wazi. Kila mtu ana nafasi ya kuweza qualify kwenda kwenye hatua inayofuatia. Tumeshacheza michezo miwili kati ya michezo 6. Kwa hiyo maana yake kwenye pointi 6 za kwanza sisi tumepata point 1, lakini kuna point nyingine 12 za kuzipambania. Kwa hiyo tunaamini kwenye hizi pointi 12 zilizobakia tuna nafasi kama Young Africans kwenda kupambana home and away popote pale ambako mchezo wetu utafuatia sasa hivi, tukapambane tuweze kupata matokeo mazuri ili mwisho wa siku tukifunga hesabu zetu tuwe na hesabu ambazo zitupeleka kwenye hatua inayofuatia. Kwa hiyo kundi bado ni gumu, na mmeona Champions League msimu huu ni mashindano ambayo hayana mnyonge na hayatabiriki. Kija kichwa kichwa unachezea popote pale ambako panachezwa hiyo mechi. Kwa hiyo sisi sasa hivi malengo yetu ni kuhakikisha tunatafuna kila kilichokuja mbele. Yaani hatutaki kupiga hesabu za mwisho. Tunaanza na hesabu za Ghana kwanza, mechi yetu ya Ijumaa na Medeama. Akili, nguvu, maarifa tunaiweka hapa. Tukitoka hapo tutaangalia tulichokipata pale, ikiwa kizuri tutasema alhamdulillah, ikiwa kibaya tutaanza kupiga hesabu sasa kuja mchezo nyumbani kwamba hesabu zetu zifanyeje tuweze qualify. Lazima tucheze na hesabu, tuweke nguvu na akili, tuende kwenye hatua inayofuatia. Kwa quality ya timu yetu tuna deserve kwenda quarter final. Tuna deserve. Ni kiasi cha wanayanga kushikamana, kushirikiana na kuiombea dua timu yao.
Nao mashabiki wa Yanga wametoa maoni yao kuhusu timu yao hususan kipindi hiki kuelekea kucheza mechi ya tatu ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Medeama ya Ghana.
Tegemeo yetu ni mechi ya tarehe 8 ambayo itakuwa Ijumaa majira ya saa 1 kwa ukanda wetu huu Afrika Mashariki. Tutacheza pale Medeama Kumasi kama ilivyo ada kwamba mbio za mashindano haya kwa Yanga kama viongozi wetu walivyotangulia kutuambia mwanzo kwamba target ya kwanza ya Dar es Salaam Young Africans ilikuwa ni kuvunja ule mwiko wa miaka 25 kutokuingia makundi ya klabu bingwa, na ashukuriwe Mungu hilo limefanikiwa. Wachezaji wetu wamepambana kuhakikisha Yanga inaingia hatua makundi. Sasa baada ya kuingia kwenye makundi, malengo huwa ya klabu, huwezi kusema najitoa kwa sababu niliseti standard yangu kwamba nifike makundi. Ni lazima tushiriki. Kama ukiangalia kundi letu tulivyo, kundi letu limebeba mabingwa wa mataifa yao.
Hizi timu ambazo tuko kwenye kundi letu, sisi ndio tunashika mkia.
Tuna pointi moja na wachezaji wetu na kocha wetu na viongozi wetu. Kwa hali hii ambayo tuko nayo, sisi timu bora, timu iko vizuri. Lakini kwenda kuachia kama tunakwenda ugenini, natakiwa tuende kwa tahadhari kubwa sana. Tunakwenda kutafuta pointi tatu, lakini pointi tatu huwezi kuzipata kama unakwenda kwa kujiachia. Tumeenda sisi, tumeenda tumejiachia, lakini wenzetu tumetumia home advantage. Tumecheza kama wachezaji tuna uwezo wa kucheza mchezo katika dakika 90, lakini wametumia nafasi tatu ambazo sisi tulikuwa tunaweza kuzizuia, wametupiga goli tatu. Sasa tunakwenda ugenini, tunakwenda na tahadhari kwenda kutafuta pointi hizi, pointi tatu. Na washauri viongozi na kocha, kwa sababu hii ngozi tunacheza nayo ni ngozi nyeusi kama sisi. Kwa hiyo ngozi nyeusi na ngozi nyeusi huwa zinafahamiana.
Kwa upande wa mashabiki wa Simba, baada ya kocha wao mkuu Abdelhak Benchikha kuanza kwa suluhu ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy ligi ya mabingwa Afrika, wameonyesha kuridhishwa na kiwango cha timu yao wakiamini itazidi kuimarika chini yake.
Bado ipo kwa matumaini makubwa, na isitoshe hata kocha wetu mpya aliyokuja Benchikha, kuna namna alipokuja na approach yake, kuangalia mechi ya juzi iliyochezwa, unaona sasa ni kocha ambaye kuna kitu fulani anakihitaji na kitafuta, na kile kitu anachokitafuta Benchikha ndio engo ya mashabiki asilimia kubwa tunayohitaji. Kwa hiyo huwa natumaini sana kwa mechi inayofuata dhidi ya Wydad, yapo makubwa zaidi itakayofanyika juu ya Simba Sports Club. Mimi niwaambie na niwatoe hofu wana Simba, Simba haijawahi kufanya makosa. Simba kwenye hatua makundi hainaga masiara.
Kikubwa kwenye timu yetu, unajua mwalimu anapokuja mpya na vitu vinakuwa vipya, lakini wachezaji wanakuwa wale wale. Mwalimu aliondoka na mifumo yake na ana wachezaji wake. Mwalimu alokuja atakuwa na mifumo yake na wachezaji wake. Kwa Benchikha bado hakijabadilika kitu chochote, kwa sababu ana siku mbili, ana siku tatu akapewa mechi. Maana yake tumeenda tumecheza ugenini, tumepata sare. Ukiangalia kundi la Simba, watu wanaweza wakasema kundi la Simba jepesi, lakini ukiangalia kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye kagawa pointi tatu kwake zaidi ya nani? Zaidi ya Wydad. Katika kundi letu sisi tulijua Wydad ndio mkubwa, Wydad ndio atakuwa kinara wa hili kundi. Wydad amelala, lakini wewe huwezi kujua Wydad ataamka kwa nani.
Kumleta mwalimu mpya, kama mwalimu mpya kaja na wachezaji ndio hao hao, na hayo matokeo ambayo wewe unayaona kwako wewe kwamba yana uafadhali ugenini tuliyopata na tushayapata kwa mwalimu aliyoondoka. Kwa hiyo kikubwa tuna uwezo wa kufanya vizuri kulingana tayari muunganiko ushafanya nini? Washaanza kuungana baina ya viongozi, mashabiki na wachezaji wao.
Shirikisho la Soka Tanzania TFF limetangaza kwa mara ya kwanza katika historia ya soka la wanawake kutakuwa na michezo ya ngao ya jamii kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya wanawake 2023-2024. Meneja wa mashindano wa TFF Baraka Kizuguto ameeleza ratiba ya michezo hiyo na timu zitakazoshiriki.
Tutakuwa na ngao ya jamii ya ligi kwa ajili ya wanawake. Kama unavyotambua, miaka yote tumekuwa na ngao ya jamii kwa upande wa wanaume ambayo imekuwa inakutanisha bingwa wa ligi na bingwa wa kombe la FA, lakini msimu huu tulibadilisha kanuni zetu na ikawa inashirikisha timu nne. Nyinyi ni mashuhuda, kwa wanaume ilichezwa Tanga, ikachukua timu tatu za juu na bingwa wa FA. Kwa hiyo ilimkuta bingwa wa FA pia ni sehemu ya zile timu nne bora, kwa hiyo ndio maana zilishiriki timu nne. Kwa hiyo kwa upande wa wanawake pia msimu huu tumekuwa na hiyo ngao ya jamii kwa wanawake. Tarehe zake tulikwisha zitangaza kwamba tarehe 9 Disemba tutakuwa na michezo miwili na fainali zake zitakuwa ni tarehe 12. Michezo hii itachezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi siku ya tarehe 9, tukiwa na timu nne ambazo zinashiriki michuano hii. Tuna JKT Tanzania, JKT Queens ambao wao ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake. Walioshika nafasi ya pili walikuwa ni Simba Queens, walioshika nafasi ya tatu walikuwa ni Fountain Gate Princess ya Dodoma na wanne walikuwa ni Yanga Princess. Kwa timu nne hizi ndio zitacheza hii ngao ya jamii. Kwa hiyo mchezo wa kwanza kama kwenye ratiba unavyoonekana ni JKT atacheza dhidi ya Fountain Gate, na mchezo wa pili siku hiyo utakuwa ni Simba Queens dhidi ya Yanga Princess.
Kampuni ya Vodacom Tanzania ndio wadhamini wa michezo ya Ngao ya Jamii kuelekea Ligi Kuu ya Wanawake, na hapa mkuu wa uhusiano na vyombo vya habari wa kampuni hiyo Anet Kanora ameeleza sababu za wao kuunga mkono soka la wanawake.
Ni fahari kubwa sana kwa sisi kama Vodacom kuwa hapa kushirikiana na TFF haswa katika Ngao ya Jamii kwa wanawake ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza. Ni kitu ambacho hatujakichukulia kwa wepesi. Yaani kimetupa msisimko mkubwa sana. Nadhani kama mnafahamu, sisi Vodacom sio wageni kwenye soka la Tanzania, na tunaamini tu kwamba ushirikiano huu wa mwaka huu ni mwanzo tu na kutakuwa kuna mengi zaidi huko mbeleni. Na kilichotuvutia zaidi kama Vodacom kushiriki mwaka huu ni kwa sababu sisi tumejikita sana katika masuala ya kijamii, kwa sababu tunaamini kuwepo kwetu kama Vodacom kwa kiasi kikubwa kunachangiwa na jamii iliyotuzunguka, na tumekuwa tukifanya shughuli za kijamii kwa muda mrefu, lakini pia tunaamini katika michezo na nafasi ya michezo katika jamii kukwamua watu, inawapa watu nguvu, inawapa watu kujitambua zaidi, inawaongezea nafasi yao katika jamii. Na haswa kwa wanawake, sisi wanawake wako karibu sana na moyo wetu kama Vodacom. Kwa hiyo tukasema ni vizuri tukaweze kuungana mkono kufanikisha mashindano ya mwaka huu na tuweze kuyapa hamasa ili inayofuata huko mbeleni yakaweze kuwa ni makubwa na mazuri zaidi.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, tupate kwanza mapumziko, lakini tutakaporejea tutaangazia alilolizungumza naibu waziri wa michezo kuhusiana na umuhimu wa wachezaji na wanamichezo wa zamani kukata bima za afya. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Kocha mkuu wa timu ya soka ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars Bakari Shime amesema kikosi chake kipo tayari kuivaa Togo katika mchezo wa kesho wa marudiano kwa nia kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON 2024. Twiga Stars itaingia kwenye mchezo huo ikiwa na faida ya magoli 3-0 iliyoyapata katika mchezo wa kwanza na inahitaji sare ya aina yoyote au kufungwa chini ya magoli 3 ili kufuzu moja kwa moja WAFCON 2024.
Naam, kuelekea kwenye mchezo wa mkondo wa pili wa kufuzu kombe la mataifa Afrika kwa upande wa wanawake, yani WAFCON, ambapo tayari kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars kina mtaji wa magoli 3 ambayo walishinda pale nyumbani, na ni rasmi sasa wanakwenda kukamilisha safari hiyo kwenye mchezo wa mkondo wa pili hapo kesho. Lakini wamefanya mazoezi ya mwisho jioni hii, na hapa niko na kocha mkuu wa kikosi hicho Bakari Shime, atatupitisha katika mawili matatu, lakini pia namna ambavyo amekiandaa kikosi chake kuelekea kwenye mchezo hapo kesho. Kocha, karibu sana, pengine tuambie baadhi ya wachezaji ambao umewaona, lakini pia maandalizi yalivyo kwa kiasi kikubwa kuelekea mchezo hapo kesho.
Ni mchezo ambao tunakwenda kukutana na experience nyingine ambayo inawezekana hatujawahi kukutana nayo muda mrefu. Tumewahi kukutana na tukio la kupoteza ugenini na kuja kurudisha matokeo nyumbani, lakini kwa mara ya kwanza tuna matokeo nyumbani, tunapaswa kuyalinda ugenini. Kwa hiyo ni experience nyingine ambayo sijaipitia bado kwenye hii timu kwa muda mrefu ambao nimekuwa na hii timu. Kwa hiyo ni tukio la kwanza, lakini sio tu kurudisha matokeo, kubadilisha matokeo, lakini pia ni mchezo wa mwisho sasa kuelekea kwenye finali. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni geni kwetu na napaswa kulichukulia katika uzito mkubwa. Kwa hata matayarisho ambayo tumeyafanya, tumejaribu kujitahidi kuhakikisha kwamba tunawajenga sana kisaikolojia wachezaji wetu, kwa maana ya kwamba tayari tunawafahamu wapinzani walivyo, tumecheza nao nyumbani. Katika mchezo wa awali tuliingia tukiwa na uoga, hatuwafahamu vizuri, tukajilinda sana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili tukashambulia kutafuta nafasi nyingi za kufunga. Lakini kwenye mchezo huu manake vitu vyote viwili hivi vinahitajika kufanyika kwa umakini mkubwa. Kwanza kuzuia kutokuruhusu goli. Lakini la pili, ikitokea tumeruhusu goli, namna gani tusiendelee kuruhusu magoli zaidi, kwa maana ni jambo kubwa la kisaikolojia kwamba kuamini kwamba tuna matokeo matatu hapa, tunataka tushinde tukio la kwanza super, lakini la pili tupate sare, lakini la tatu tusipoteze kwa magoli zaidi ya magoli mawili. Kwa hiyo ni experience mpya nimeizungumza, lakini naamini kabisa kwamba tutaendelea kufanya kazi katika muda uliobakia kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Na ni kama ambavyo unaona ni katika uwanja wa Stade de Kégué ambapo mchezo huo utapigwa hapo kesho. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, mimi ni Kennedy Moses, na tukutane hapo kesho ambapo Twiga Stars watakuwa mzigoni dhidi ya Togo.
Ni ripoti ya mwenzetu Kennedy Moses hiyo kutoka Togo. Tukirejea hapa nyumbani, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA amewaasa wachezaji wa zamani na wanamichezo wengine kujitokeza kukata bima ya afya zao ili kuwa na uhakika wa kufikia malengo yao. Naibu waziri Mwana FA amesema hayo katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam katika tamasha la Exim Bima lililoandaliwa na benki ya Exim.
Hali kadhalika kinachofanyika hasa ni kutengeneza nafasi ya kusambaza elimu kuhusiana na umuhimu wa bima. Bima kwenye mambo mengine, lakini bima kwenye masuala ya michezo hali kadhalika. Tumeshakuwa na wachezaji ambao uwezo wao wa kushiriki kwenye shughuli za michezo na kufanya michezo kama kazi ilishindikana katikati baada ya kupata ajali na walikuwa baada ya kupata injuries na hawakuwa wamekuwa na bima, kitu ambacho kingekuwa kinafanyika na elimu hii inatawanywa toka mwanzoni lisingekuwa limetokea.
Baba unatisha. Sasa ukianza kuwaleta wale wa nyoka nyoka, inakuwa taratibu kamishna hapa anatoka Mikidadi Mahmud akiongozana na refa wetu wa leo, wakilisha pale natoka kutoka Exim Bank. Namuona Mikidadi Mahmud kule Innocent. Yeah. Naona mnasibu wetu naona anachukua picha ya pamoja pale wa Jubilee Alliance tayari kabisa kujiandaa na mechi yetu leo.
Angalau wangeshindwa kucheza, lakini wangekuwa sorted kimaisha.
Wow.
Lakini hali kadhalika kuhusiana na jamii nzima, umuhimu na sababu hasa za kwa nini watu wawe na bima.
FC Naam. Naona wamezana pale Mikidadi Mahmud akifunga pale MC Kamishna anaendelea hapa mbele ili kuweza kuangalia football matata.
Kwa hivyo tamasha hili linatumika kama platform ya kusambaza elimu kuhusiana na masuala ya bima.
Na mpira wa leo unaitwa, yani ile festival leo nakwambia kabisa ni fedha.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Twaha Kiduku ameendelea kujinoa kwa ajili ya pambano lake litakalopigwa usiku wa Disemba 26 mwaka huu. Kiduku amesema anatarajia kurejesha furaha kwa mashabiki wake walioumia baada ya kupoteza katika pambano lake lililopita. Teresia Mwanga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Disemba 26, usiku wa Boxing Day, wanyama wanarejea mjini. Hapa anazungumzia pambano kali la ngumi, pambano ambalo main card itakuwa bondia mfalme wa ngumi hapa Morogoro, Twaha Kiduku. Hii leo nimefika katika kambi ya Twaha Kiduku ambako ndiko anakojinoa kwa ajili ya kujiandaa na pambano hilo, na pembeni yangu yupo Twaha Kiduku, atatuambia maandalizi mpaka sasa yakoje, lakini utaratibu wake hadi kufika siku ya pambano ukoje.
Tunaendelea kufanya mazoezi vizuri. Umeona bwana, kwa hiyo napenda tu kuambia Watanzania safari hii wamemkanyaga nyoka mkia. Yaani Marco Dinda, Marco Stamina, bendera ya chuma, mlingoti chuma. Eh bwana, itakuwa show show siku ya tarehe 26.
Mpinzani wako umemtazama ni mtu aina gani, lakini pia atakupa changamoto gani siku hiyo kwenye ulingo?
Mpinzani wangu anaitwa kwanza Mohamed Selbia. Ni Mganda. Ni bondia mgumu. Sawa, kwa hiyo na mimi pia nimejifua vizuri. Naamini sitaweza kuangusha. Mimi naamini tutasafisha pale tulipochafua.
Nimewambia kijana wangu sasa tukafanye kazi. Yeye amesema amemkanyaga nyoka mkia, mimi nasema wamechokoza kocha, sasa watakiona cha moto wao.
Ni Chazi Mbwana maarufu Pawa Iranda, kocha wa bondia Twaha Kiduku, akitueleza namna walivyojipanga kuelekea pambano la Disemba 26. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Na mara baada ya kupata ripoti hiyo kutoka kwake Teresia Mwanga, tuiangazie kampuni ya Justfit leo imepitia orodha na sifa za wanafunzi wa shule mbalimbali watakaoshiriki katika bonanza maalum litakalofanyika mwishoni mwa juma. Huyu hapa mkurugenzi wa miradi na taasisi ya Justfit akitufafanulia zaidi kuhusiana na hilo.
Leo hii tuko hapa tunafanya screening kwa ajili ya tamasha letu ambalo litakalofanyika tarehe 9 na tarehe 10 Disemba hii katika viwanja vya Gymkhana Club. Lengo la screening ni kwanza ni kuwapa wachezaji wetu jezi, kuhakikisha kwamba wana the right gear kwa ajili ya hizi event, na pili ni kuhakikisha kwamba ni kukidhi vigezo vya tamasha hili ambalo ni kuhakikisha kwamba ni wako chini ya miaka 15 na maumbile yao yako within the right sphere. Participants au wachezaji hawa tutakuwa tukiwapa jezi, kama ni mpira ni shati na kaptura zao pamoja na soksi, wanapewa pamoja na wristbands na boot bags. Screening hii imeanza tangu jana mnamo saa 4 asubuhi hadi hivi leo tunaendelea. Tangu jana tusha screen shule kama 7 ambao ni Aga Khan, Laureate, tuna FK Schools, tuna French School, tuna Mashujaa, katika public schools tuna Mashujaa, tuna Urafiki na tuna Mugabe.
Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, producer ama mtozi wa siku ya leo alikuwa ni Baraka Mpenja ambaye leo ni siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday kwake. Mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.